Na hapa inakuonyesha kila gari ambayo inakuja. Sana sana hapa haya siko karibu, lakini magari yaliyokuja ni ya bandari, na kila gari ambayo inakuja ina maji kidogo, kwa maana unaona mpaka moto maduka mpaka ya chini karibia yanazima.
Na umeanza saa ngapi? Saa 12.
Umeona moto umeanza saa 12 mpaka sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 5 sasa hivi. Magari, kila gari ambayo inakuja haina maji, ina maji na maji kidogo jamani. Yaani kusema kweli hakuna jitihada ambazo zimefanyika. Magdalena Joseph.
Yaani hili eneo limezunguka, yani haya majengo makubwa yamezunguka hili eneo. Hili eneo ni kubwa sana kupatikana. Lina mabanda na 600. Yanafika mabanda ya wafanya biashara. Naitwa Mwanaisha Maulidi.
Nilivyohoji wenzangu wananiambia moto umeanza toka saa 12 kasoro, na mpaka umeanza saa 12 kasoro, ina maana fire ingekuwa karibu au ingewahi kufika, ina maana moto usingeendelea kama hivi. Lakini cha ajabu, angalia sasa eneo lote hili lote lishachakaa kwa moto. Hapa uokoaji, hata hivyo vitu walivyotoa bado havijaokolewa. Mali nyingi zimeteketea, majengo ndio kama hivyo unavyoyaona hapa. Ukihesabu majengo yasiyozidi mangapi, kuna ghorofa moja, mbili, yani zaidi ya 10. Sasa hii hali itaisha lini? Na nini chanzo cha moto? Sijajua hapo. Kwa hiyo inatakiwa watu waangalie kwamba moto umeanzia wapi na chanzo ni kikubwa kilikuwa ni nini. Hili tukio bana linaonekana kama ni mchongo fulani, yani kuna mtu ametengeneza huu moto. Yani kuna mtu ametengeneza huu moto. Lakini hali ya kawaida haiwezi kutokea hivi. Na hiyo saa 12:30 au saa 12 ina maana watu walishafika, wako kazini na wengine wanalala hapa. Sasa inakuwaje yani mpaka moto unaanza watu wasijue, alafu fire ichelewe, eti fire zote 10 zinakuja zinashindwa kuzima moto? Kwa hiyo inakuingia akili.
Sasa hivi kuna mgao wa umeme. Vipi kwa muda wa asubuhi hapo umeme ulikuwepo au
Umeme sijajua kama ulikuwepo.
Hali
Mwandishi wa habari, hebu angalia. Fire ile pale, fire ile pale, moto unawaka.
Fire ina maana toka asubuhi ndio saa hizi tunaziona fire zinaingia hapa.
Kweli imefanya kazi gani?
Naitwa Semen Said.
Tuambie hali ilivyokuwa na mpaka sasa hali inavyoendelea.
Hali mbaya na hasara kubwa tuliyopata. Kwa hiyo haifai hata kusimulia. Yanafika maduka viduka humo ndani vinafika 600 na maduka hapa yanafika maduka 20. Chanzo tujakijua. Selemani Said.
Unarekodi au nikutumie?
Ni moshi. Baada ya kuangalia chini, bado kuna hii market moja hii imeanza kidogo kuungua. Baada ya hapo hamna fire, hamna tukio lolote linatokea, basi moto ukasambaa. Baada ya kusambaa ule moto ukafikia ghorofa, ndio kama unavyoona umeteketea kabisa, hamna kitu. Baada ya hapo, kama unavyoona shughuli, moto unahama, unatoka huku unaenda ghorofa jingine pale, kama mnavyoona. Sasa tunashindwa kuelewa, umejaribu kuzima, lakini kadri ya upepo nayo unaona moto unaweza ukakolea pia. Moto umeanza kama saa 12 hivi alfajiri, hiyo yenyewe tumeshtuka sisi. Kwa hiyo maanake kwamba inawezekana imewaka kwa muda mrefu sana, ushaona? Ndio hivyo yani, tunajitahidi sasa, tunaona mazingira kidogo yamekaa sawa.
Kwenye hili jengo ambalo linawaka moto, kuna watu huwa wanaishi humo?
Hamna, ni hao tu maaskari wa benki ambao chini, ambao hamna mtu aliyeumia, alhamdulillah, kila mtu yuko sawa. Ni baadhi ya magorofa tu kule, wakati ya moto unapowaka, maana mtu anaishi gorofa ya pili kule, moto nini, moshi unamfikia. Kama kuna watu wawili washaumia pale, yani washaungua mwili mzima, ndio wamepelekwa hospitali, wamekaa sawa. Sasa inabidi sasa tusikilizie na hao wengine imekuwaje. Moto ulianzia moto.
Ya ulinzi na usalama na jitihada za ndugu zetu wa fire pamoja na jeshi la polisi tunaendelea kuimarisha kuhakikisha ulinzi wa eneo hili, lakini sambamba na hilo kwamba huu moto ulioanza usiendelee kusambaa. Ndio maana unaona kila mahala kuna magari, lakini pia tumejaribu kusihi kwamba watu wote wenye maboza ya maji wayalete maboza yao ya maji huku ili aweze kusaidia vyombo hivi. Hivyo naomba nitumie nafasi kwa yeyote ambaye ana maboza ya maji katika eneo hili la Dar es Salaam alete kwa ajili ya kusambaa moto huu usisambae katika eneo hili la Kariakoo.
Lakini tatizo kubwa tuliloona kwa fire, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayaingiliki. Hili nao limekuwa tatizo sana fire kufika katika yale maeneo. Hili nao nazungumziaje?
Hili ndio changamoto za nyumba zilizojengwa Kariakoo. Lakini kwa sasa ngoja tuhakikishe kwamba tunauzima moto huu ili tusiathiri mali za watu, lakini na uhai wa watu wetu.
Na TBC tungependa kujua, tunajua bado hujapata darasa, lakini kwa kukadiria kuna majengo mangapi katika eneo ambalo limeungua?
Bado taarifa kamili tutakuja kuwapa na watu wenye sahihi watakuja kutoa taarifa kamili. Cha sasa ni kwamba jitihada zipo ambazo watu wetu wa fire wanafanya, jeshi la polisi kuhakikisha mali za watu, lakini pia kuhakikisha moto huu usiendelee kusambaa. Hivyo nitumie nafasi hii tena kwa si boza kikubwa hapa tunachotaka ni boza za maji ziendelee.
Na watu
Mrakibu mwandamizi wa zimamoto na uokoaji Elisa Mgisha, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni. Tumepata tukio hili hapa kwa niaba ya kamanda mkoa wa Ilala tumekuja hapa nasimamia hili zoezi, lakini eneo lote lenye moto tushalizingira. Kwa tunachofanya ni kuhakikisha moto usambae kwenda maeneo mengine. Ndio tunachoendelea kama mnavyoona. Tumelizingira eneo lote, kwa hiyo tunapambana nao ili tuuzime, lakini tuhakikishe usisambae. Kwa sababu majengo hapa yapo karibu karibu. Na changamoto tunapolipata magari yetu yanapoishiwa maji, yanapopata maji ya kirumi unakuta moto umeongezeka, lakini sababu tunao magari ya kutosha, tunaamini ndani ya muda mfupi ujao tutakuwa tumekamilisha hili zoezi.
na majengo mangapi pengine hapa yapo ambao mmewaka sasa hivi?
Majengo yamebanana, hatujayahesabu, lakini ni eneo kubwa kidogo, zaidi ya majengo matatu.
Shukrani sana.
Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa eneo la Kariakoo ambalo kama mnavyoona kuna majengo hapa yameshika moto, lakini kitaalamu kabisa ni jengo moja ambalo lilishika moto. Baada ya hapo pia majengo machache yakashika pia moto. Na jambo kubwa pia mnaloliona hapa ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea na pirika za kutoa mizigo yao kwenye maduka yao, lakini pia zimamoto wanaendelea na wao kuendelea na harakati za kuzima moto pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo na wenyewe vinaendelea kusaidiana zimamoto, lakini pia kulinda mali za raia pamoja na mtu mwingine pia asiweze kupata madhara. Jambo linaloonekana hapa mpaka muda huu tunapozungumza saa 4:15 hatujapata taarifa yoyote sasa inayohusiana na mtu yoyote kupoteza maisha, lakini kilichopo ni kwamba hasara kwa baadhi ya watu kwenye majengo hayo itakuwepo: moja, kuhusiana na kuungua kwa majengo yenyewe, lakini mbili, mali walizokuwa wanaziuza ndani, na jambo la tatu, inawezekana pengine taarifa zikaendelea kuripotiwa zaidi kadiri harakati za kuzima moto zinavyoendelea. Na jambo jingine la msingi sana ni kwamba tumekwishaona kwamba kati ya jengo na jengo vichochoro vilikwisha zibwa, na vichochoro hivi tulikwisha sema kwamba ni muda mwafaka wa kuvizibua vichochoro hivyo ili tuweze kupata sasa namna ya kupita, hata kama majanga ya moto yanatokea tuweze kupata namna ya kuzima. Nyinyi wenyewe mmeona kuna baadhi ya vichochoro vimetengenezwa na mambao. Mambao hayo pia imekuwa kama mafuta ya taa yaliyochochea majengo haya pia kuendelea kuungua. Kwa hiyo niendelee kwanza kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwa namna moja kubwa sana kwamba Wamelinda raia na wamelinda mali za raia wetu. Lakini jambo la pili ni wapongeze sana zimamoto. Baadhi ya watu wameanza kulalamika kwamba zimamoto hawajafika, zimamoto hawajafika. Zimamoto kwa kweli wamejitahidi sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nawapongeza mno, na kwa sababu ajali inapotokea siku zote huwa haina taarifa. Uwezo ikatokea ajali muda huo huo na muda huo ikajiwasha kama generator la automatic, haiwezekani. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka muda huu wamekata moto usiendelee tena kwenye majengo mengine, na kilichopo sasa ni kuendelea kuzima moto ambao upo tayari kwenye majengo ambayo yameshashika. Na jambo jingine pia la ziada sana ni washukuru sana pia Watanzania wa Kariakoo hapa, kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuhamisha vitu kwa kuwasaidia wenzao, lakini bado hatujapokea taarifa ya wizi wa mali kwa sababu tayari vyombo vya dola vilikuwa vimekushafika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wote wenye majengo haya, moja ni kuhakikisha sana tunalinda majanga ya moto kama ambavyo tunaelekezwa na wenzetu wa zimamoto. Kuna utaalamu katika majengo, je, nini kiwepo, fire extinguishers na vitu vingine. Kwanza tuhakikishe kwamba majengo yetu yana hivyo vitu. Lakini jambo la pili, watu kuavoid matumizi ya moto usio na matumizi hasa ya moto ambao unaweza kuwa ni hatarishi. Na jambo la tatu, wale wote ambao wameziba vipenyo ambavyo tunaingia kwa mujibu wa ramani hapa, basi wao wenyewe wachukue hatua kuanza kubomoa vipenyo hivyo, ili sasa tuendelee kujizatiti kama kutokea majanga mengine kesho. Kwa hiyo maeneo haya, hili ni janga karibu la pili. Mtakumbuka kwamba eneo letu la Kariakoo soko liliwahi kuungua, lakini zaidi pia hapa hapa barabarani tena eneo hili limeungua. Sasa ukiangalia hakuna vichochoro vya kuelekea huko ambako tunakwenda. Sasa waanze kubomoa kwa mikono yao wenyewe kwa mujibu wa michoro ya mipango miji, ili angalau sasa tuweze kupata access, na ikitokea majanga ya moto, moto uweze kuzimika kwa wakati. Mpaka muda huu nimesema hatujapokea janga lolote linalohusiana na ama kifo au majeruhi ya binadamu yoyote. Kwa hiyo kama kutatokea na hayo, basi itakuwa ni ile mishtuko ya kawaida, au tutaendelea kupata taarifa kadiri ya wenzetu wa zimamoto watakapokuwa kiaccess sasa majengo moja kwa moja, na baadaye taarifa kamili.
Yuboxtv.